Wazee wa ngoma, here we go.
Amber, Amber, here you go.
Amber Lulu in the house.
What's up?
Amber Lulu, yo.
Go Amber, go Amber, go Amber, go, go, yeah!
Go Amber, go Amber, go Amber.
Energy.
La.
Nini Amber bana, nini? Relax.
Shwari.
Shwari inakuwaje?
Mzukazi.
Tosha kabisa.
Nice see you. Mtoto mzuri nini, rangi moja mwanzo mwisho.
Niona. Mtoto kupoa.
Umepoa?
Rangi ya kupoa si mchezo.
Rangi ya mtume nini fresh.
Kabisa, noma no.
Nani Niki wa pili anasema rangi kutoka wapi?
Eh?
Kwenye ile Sweet Mangi.
Manka au?
Rangi kutoka?
Anasema rangi si kutoka Uarabuni, sijui rangi kutoka wapi, sijui Dubai.
Ah? Umeona sasa?
Dubai, rangi kutoka Dubai.
Heavy.
Mtoto mzuri. Okay, ladies and gentlemen, aje my people, it's a Furahi day.
Yeah.
I see you guys jinsi ambavyo mko mororo kucheki show bab kubwa in town ambayo inahusisha ngoma zote kali, story mbili tatu, pamoja na wewe pia zinakuwa zinakuhusisha kutoka kitani kwako.
Yeah! Mororo kabisa.
You know what? Friday kama ya leo yenye energy kubwa ya kutosha. I see, mnaona jinsi ambavyo watu wamependeza. Niko kwenye white humo ndani, alafu namuona Amber Lulu pia kwenye chocolate sijui ile pale chini ana black.
Yeah, na black.
Yeah.
Emilicia's in the building, DVJ 71 on 2. You know what? Mimi nimevalishwa na Mnyamwezi anaitwa Chidi Mapenzi aka Chidi Makopa. Iko maeneo ya Kinondoni pale kwa Chidi Mapenzi. Kwa hiyo raba zote kali, t-shirt zote kali na mashati makali yanapatikana pale kwa Chidi Mapenzi. Kama wewe ni kijana wa kileo wa kisasa uko on swag, unaweza ukadondoka pale kwenye midondoko, mitupiko aka minyuko kwa mtu mzima Chidi Mapenzi. Hello.
Ukijiuliza ujanja wote na madada Sister Du kama Amy, tunapata pamba wapi, tunapendeza wapi? Ni sehemu moja tu mjini. Keep Classic leo Super Friday, nikaona sio kesi kwa sababu tuna hip hop humu ndani nikiwa pili, na mimi kama kujitupia kitisha na jeans na raba, lakini vyote hivi sasa vinapatikana wapi?
Yeah, you look beautiful.
Kwa Kim Classic Kinondoni Studio, kona kuelekea Mwananyamala.
I see.
Raba OG, leggings OG, t-shirt OG, each and everything it's OG.
Yeah. For real.
Alafu mimi mwenyewe sio fake, ni OG. Sinza duka liko Sinza madukani. Kama vipi nenda kapendeza na Kim Classic, Jeff Model designer wangu from another level. Thank you so much.
Kuficha lazima yani, tunaficha ile mbaya.
Ah, mbona 7 umevimba sana? Au kwa vile umemwona mtoto wa Amber Lulu?
Kuficha lazima.
Amber. Ni aje Amber?
Poa, inakuwaje?
We miss you.
Kwa kweli, I miss pia.
Mimi nasema we, okay, I miss you.
Mara ya pili ujue.
I miss you too, nigga.
Thank you. Kwa sababu ningesema we ukasema okay.
Oh, wow.
Sawa, karibu kwenye show.
Asante na kweli.
Amber, I miss you so much. Give me a hug.
Oho.
Oh, thank you. You look very beautiful.
Thank you, baby.
Good. Kama kawaida.
Style ya nywele hajaamua tena kubadilisha.
Yes. Iko vile vile.
Zaidi kaenda tu kuweka bridge.
Sibadilishi jamani.
Hapo umeenda kuweka nini inaitwa hii?
Nachokaga siku zote jamani.
Bridge, right?
Okay.
Leo umedondoka vizuri. Nimeona hicho kule chini inaitwaje ile pale?
High heels.
Okay, nice one. Very, very beautiful. Leo tuko nayo humu ndani. Moja kati ya video queens ambao ni talk of the town.
Too much.
Unapomzungumzia Amber Lulu, huwezi kuacha kumzungumzia GIGGY Money. My cheese mwenyewe. Of course, tuko naye wote humu ndani, kwa hiyo tunapiga story humu ndani, you know?
Ana rafiki yake mwingine pia.
Nani?
Na rafiki yangu mwingine tena?
Anaitwa
Nani?
Boke.
yuko wapi?
Kibonge sex.
Ah, Boke.
Kibonge, yes, kibonge sex.
Anaitwa Kibonge?
You know? Kibonge sex.
Yuko wapi?
Sasa nikawa nawaza.
Yuko Mwanza?
No, yuko TZ.
Ah, okay.
Yeah, kibonge. Okay, how is Boke?
Yuko poa.
Yuko poa.
Yeah.
Tumemiss, mwambie. Fikisheni salamu, tuko njiani kumfikia.
Yeah, usijali. Mami pia.
I know. So, moja kati ya video ambayo sasa hivi inafanya vizuri ni video ya mtu mzima Darasa, right?
Too much.
Too much.
Too much. Na ni moja kati ya video queens ambao pia wameing'arisha hiyo video. Tutazungumza story mob zaidi kuhusiana na masuala ya fashion, tutazungumza story mob kuhusiana na video queens hapa Tanzania jinsi ambavyo wanaendelea. Tutazungumza pia kuhusiana na swala zima la tattoos. Guys, nimeona Amy ana tattoo, nimeona Amber Lulu ana tattoo, mimi na
Boyfriend.
Yeah.
DVJ7 tu ndo hatujaamua kuchora tattoo.
Tattoo.
Kwa kuna baadhi ya vitu leo tunataka tugusie, vitu kama 6 7 hivi au 8 vinavyohusiana na tattoo.
Bebe bebe nini?
As you know, wenyewe wote mmechora tattoo, kwa hiyo najua kabisa mtakuwa na vitu vingi, right?
Sijataka kuelewa kwamba unataka kunifanyia interview about my tattoo oh nini. Leo tunafanya interview na Amber. So mimi I will stay back, nitamuuliza Amber kwenye ile video yetu Too Much DJ7 ataipiga baadaye baadaye.
Si hata wewe utatuambia.
Yeah, ndio.
Wakati tunaishoot ilikuwaje? Kwanza Darasa ni mshikaji wako au ilikuwaje kwaje mpaka mkakutana na Darasa mkafanya ile video Too Much?
And Darasa ni mshikaji wangu. Yeah, mshikaji wangu. Yaani
Ulipa kweli au ndio ule ushikaji nifanyie tu favor nini? Favor yako tu mshikaji wangu.
Amna bwana, alinilipa. Alinilipa tena vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Unajua ili saka.
Japokuwa ni mshikaji wangu, lakini alinilipa vizuri sana. Yaani ushikaji aliweka pembeni. Kwa hiyo akanipa changu tukafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Nice one.
Nini?
Amba ni ngoma gani ambayo unapenda sana kucheza ukienda club? Yaani ngoma ambayo yani ukienda nikiamsha unasema ehe. Sasa hapa kwa sababu mimi nataka nikupigie ngoma ambayo itakufanya mndani balaa.
Mtume.
Kind au acha tuseme
Ah, umetisha.
Yoyote tu.
au kind of music category gani?
Hapana, no.
Unapenda trap, unapenda dance, unapenda nini? Dance basi.
Mike, unapenda dancehall, eh?
Dance na dance dance nyimbo za dance.
Zile za kubang nini? Kwa leo humu ndani.
DJ 7 utamtafutia nyimbo gani ya dance ili atuchezee tupate kucheza?
Mimi yani hatari hapa yani leo mbona?
Jamani, msinifanye stage show, sichezi sana.
Ah, no, kawaida tu.
No, hii ni Super Friday baby.
Yeah, ni Super Friday, sichezi sana kidogo tu.
Tunacheza huku tunapiga story.
Okay.
Kwa hiyo utacheza tu kidogo, utakaa tunaendelea na story.
Yeah, okay, poa. Yeah, tunaendelea na story.
Yes.
Yeah, sure. So una
Tukimwambia atoe shout out atampa shout out nani? Hebu toa shout out kwa wanao wa dhahabu wanakucheck right now.
Mwanangu wote tu wanaonikubali. Mimi sina mwana adhabu. Wote ananikubali namkubali.
Really?
Yeah.
Hauna?
Yeah.
Sina za mwana ndo mwana, mtoto mwanangu tu.
Okay.
Haiwezekani. I don't know. So Amber Lulu leo kwenye Nitoke Vipi pia kuna vitu kibao ambavyo tutagusia. Unajua watu ambao ni video queens, kuna baadhi ya nguo ambazo labda zinatakiwa kuvaa ni nguo zake mwenyewe binafsi ama anazikuta pia kwenye wakati location shooting na vitu vingine kama hivi hapo.
Location.
Story mob zaidi kuhusiana na video queens hapa Tanzania. That's the topic. Lakini pia wakati huo wanataka tujue kuhusiana na masuala ya tattoo. Wewe unaelewa vipi kuhusiana na tattoos ambazo umezichora ama umeona rafiki yako ama mshikaji wako ama amezichora, alafu share na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika The Base ITV.
Leta tu nikusaidie.
Kuna baadhi ya tattoo ambazo amezichora ambazo anaelewa maana yake ama ilikuwaje akaamua kuchora and all that.
It's Amber Lulu.
Amber Lulu. Mimi napenda kumuita Amber Rose, unaona amefanana na Amber Rose bana.
Yes.
Sio mbaya.
Mimi swali langu tukirudi. DJ7 uko tayari tuende?
Yeah.
Tukirudi mimi na maswali yangu mawili ya muhimu sana na nitaomba unijibu vilivyo.
Na nitakujibu inavyotakiwa.
Haina noma. Kamati ya chini ama mbona sio kamati, njoo basi kidogo jamani, sio hivyo, usifanye hivyo.
Ene.
Ase kamata chini kamati ya chini, kamata chini, kamati ya chini. Oh, I'm also I say yo, waka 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 waka.
Umetisha.
Haina noma. Amber Lulu in the building. Okay, tuseme na comment kadhaa za wana nasema
Nakupa fursa hii utoe shout out kwa hawa ni wenetu wa dhahabu ambao tunawapenda sana na wameendelea kulike page yetu kwa upande wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram.
yeah, for real.
Usisahau leo kwenye Maujanja tutakuwa tuko na Nikki wa Pili, tutapiga naye story mob. Kwa hiyo kama una swali lolote achia comment yako pale, alafu tutakuja kulipitia time ya baadaye baadaye. Nitakusaidia usijali. Wewe unaitwa Vanessa na okay, Vanessa 253.
I don't know man. Okay, sawa.
Yes. Hiyo nishatoa shout out.
Vanessa 253. Angalia jina zuri ambalo wewe mwenyewe unalipenda.
Endelea, chagua zuri, mororo, watu
Kweli.
Basi Mororo.
wajisikie raha kusomwa na Amber Lulu.
Okay. Kuna baadhi ya comment hapo.
Okay, no, hold on jamani, mic hapa.
Okay, ndo tunaanza kwa somo bado. Tunaanza.
Tunaanza.
Kuna Malitila Mendes, Mkondo Richard, Lini nani huyu?
Shout out kwako
Was Albert.
Boaz Albert.
Kuna Moody 7.
Shout out kwako Mudi.
Kuna HM nani Mungu wangu.
Hamisi Manyanya.
Hamis Manyanya. Kuna Eva Coco.
Eva Coco.
Hawa ni wale ambao mlikuwa mna like kwa upande wetu wa Instagram.
Aina noma.
Kwa kweli.
Yes.
Flavia Joel anasema hatari sana, mpe hai Amber Lulu, shout out sana kwake.
Hi babe.
Alafu Roland Andrew anasema mmeua wanangu wote wa dhahabu, wote wanangu wa gold, kasema hivyo. Shout out to DBJ712 Mapembe baby Emilicious pamoja na mtoto mzuri Amber Lulu. Aina noma, shout out to you kwa comment zako zingine tena ambazo zimedondoka humu ndani. Big up to Mark Mihaya, tumeona pia comment yako. Shout out to Mariana kutoka pande za Rock City pale Mwanza anasema big up sana kwenu kupitia kwenye the base, the base on ITV. Muulize Amber Lulu, da mbona anang'aa sana, mtoto mzuri anapaka nini?
Okay.
Ah, jamani.
Anaitwa Juliana.
Ujibu hilo na mimi nikuulize la kwangu ambayo yameulizwa hapa na fans wako.
Anaitwa Juliana kutoka Sakina.
Sawa.
Sakina, okay, Sakina Arusha, right.
Arusha.
Big up to you.
Jibu tafadhali, Mheshimiwa Speaker.
Napaka nini? Napaka nini?
Yes.
Napaka malaika.
Nice one.
Bianca Silva 69. Hajasema anatokea wapi. Amber, una mchumba? Anasema nikuulize, muulize kama ana mchumba.
Nilikuwa naye, siko naye. Kwa hiyo niko single bado.
Right now.
Haiwezekani.
Jamani, tangazo, tangazo, tangazo. Amber Lulu, she's single. Okay, tunaendelea na maswali.
Hivi Amber, kuna siku uliniambia unatamani kupata boyfriend like kama Young D. Alafu nimeona pia kwenye Instagram yako umeposti and all that.
Ah.
Hujafanikiwa kupata design ya boyfriend kwa design kama Young D, Young D hivi.
Young D.
Jamani.
Umesahau. Usiniambie umesahau.
Swag.
Anakumbuka, sijasahau, nakumbuka.
Swag. Ehe.
Dini mshikaji wangu. Yaani mshikaji namkubali sana. Namkubali kichizi. Yaani namkubali kama mwanangu, unajua.
Okay.
Sometimes napenda
Mike sasa.
Niwekee mic baby.
sometimes napenda sana kumposti. Yaani napenda mtu kumposti yeye tu bwana.
Okay. Kitu gani ambacho unakipenda kwa Young D?
Alafu
Na
tunahitaji tu majina.
vitu vingi navipenda kutoka kwake.
Kama
Kama nini?
Kwanza ni mtu ambaye ana roho nzuri sana.
Okay.
okay.
Yeah.
Kwa unapenda mwanaume mwenye roho nzuri.
Ni yeah, ana roho nzuri, ni binadamu, yani anajua utu wa mtu, ni mtu ambaye anajua cha mtu.
Okay. All right. Nice one.
Jenny Genevieve kutoka Mwanza anakwambia naomba muulize Amber ana mpango kuja kuolewa au kuwa na watoto?
Ndio. Mimi ni mwanamke, hivyo vyote lazima vitoke. Lazima niolewe, lazima niwe na watoto, lazima niwe na familia. Na lazima niwe mama wa familia.
Really?
Yeah.
Unahisi unaweza kuja kuwa mama mzuri wa familia?
Mzuri kabisa.
Baadaye.
Kuliko yale unavyotegemea.
Hebu tupe sababu moja ambayo yani tu convince tuamini kwamba kweli unaweza kuja kuwa mama mzuri wa familia.
Kuna sababu nyingi, lakini hii inaweza kuwa moja wapo.
Kama
Sababu kwanza, yani si nikwambieje bwana.
unajua mtu akikwambia mama wa familia anatakiwa kuweje?
Najua mama wa familia kwanza atakiwa aangalie familia yake vizuri.
Ehe.
Pili asimame kama mwana mama kweli.
Ehe.
Yaani familia ina maana kuna baba, kuna mtoto.
Eh. Eh.
Yeah.
Lazima muangalie baba vizuri, mtoto vizuri. Kwanza anapokuwa mpaka pale anapohitaji kuwa tena na maisha yake, sitaki kupitia kule, yani sitaki mwanangu apitie yale ambayo mimi nimepitia pengine nyuma ambayo sikuona kwangu ni mazuri.
Kile ambacho
Yes.
Kwa hiyo kwake nitajitahidi kuepusha hayo. Yaani nitajitahidi sana kuwa mama mzuri.
sikia.
Kwa sababu kuna mengine nimepitia nimeona kweli yana madhara. Yeah. Mengine yana faida pia kweli.
Kuna unaonekana ni mdada wa mjini, right? Unanielewa?
Nimepaliwa kidogo, samahani ndugu mtangazaji.
Umesikia? Na hutaki kuona chochote ambacho kinakupita mbele yako, right?
Sio kweli.
We ni dada wa mjini.
Dada mjini, mimi sijui dada mjini ndio yukoje? Yaani
Dada wa mjini yani kwamba atafuatilia kile chochote kile ambacho kinaonekana in town, labda fulani anatoka na fulani, fulani sasa hivi ana gari fulani, fulani anataka kufanya vitu kama hivyo.
hapana, siko hivyo. Hapana, mimi sio dada mjini yeah.
Hauko hivyo kabisa.
Kabisa mimi naangalia tu maisha yangu mimi na ninachokifanya mimi mwenyewe.
Time ya maujanja right now. Tuko na Amber, tuko naye hapa mpaka dakika ya mwisho. You guys, unachotakiwa kufanya kama una swali lolote, share na sisi kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, The Base ITV.
Yeah, for real.
Na time hii tuko na Nikki wa Pili.
Wapili.
Tunarudi.
Baby Duro.
Sijaelewa kwa nini Amber Lulu ulikuwa unacheka.
Baby Duro.
Ulikuwa unacheka. Wow, ulikuwa unamwambia leo anapenda kucheza.
No, napenda kucheza alafu you know what?
Sasa kwa nini humpi support ya kucheza? Kwa nini humpi support ya kucheza?
Nimeshampa support sana mwenyewe anajua. Uongo.
Of course, huyu mwanangu mwenyewe wa dhahabu Amber Lulu in the building.
Nikwambie.
Basi jinsi ninavyoona watu kule mtaani nini and all that, mtoto mzuri leo mndani.
Eti jamani.
Kwa sababu kila
Yaani Aloe anatumia
Noma.
sikiza, ngoja nikwambie.
fursa leo. Leo Aloe anatumia fursa.
Sikiza nikwambie Amber, unajua ngoja nikushtukie, unajua unanyanyasaga kila siku.
Leo unatumia fursa. Umetumia fursa.
Kwa kweli.
Yeah. Kwa hiyo leo umekuja umemkomesha kidogo.
Maybe I'm already taken. Do you know that? Yeah? Anyway, shout out kwa Nivo Raymond. Swali langu kwa Amber Lulu ni kwamba muulize akiambiwa amchague msanii wa kufanya naye video kwa sasa hivi atamchagua nani?
Nitamchagua nani mwingine zaidi ya mwanangu yule?
Nani?
Unao nani?
D mwenyewe.
Young D?
Yeah, nani sasa nitamchagua au Darasa?
Kwenye video mpya,
Mpya ambapo nimefanya naye mtoto.
Too much.
Yeah.
Yes.
Labda pia nani wanatamani sana. Nani huyu?
Neke mic baby.
Unapenda kushika.
Weusi. Weusi.
Ah, okay.
Weusi.
Weusi.
Weusi wote au mmoja?
Weusi.
Kuna Niki, kuna Joh Makini, kuna G Warawara, G Nako.
Si ndio moja ni weusi, na maana ni wote.
Yeah, sasa wewe unataka
Ah, wote. Okay,
Yeah.
wote yani.
kwa as kundi la weusi.
Yeah, kama vile kuna weusi natamani sana yani, sana sana.
Kama kundi.
Nice one. Na of course leo tulikuwa na mtu mzima
Weusi, video queen huyu hapa msijali.
Na
Kabisa jamani.
Nikki wa Pili.
Amber, nataka unajua una picha nyingi zenye utata kwenye mitandao na picha zako zina trend kwenye akaunti mbalimbali, sio tu kwenye akaunti yako.
Yeah.
Nataka kujua kwamba kuna watu wanakucheki ili kutumia picha zako. Moja, kuna duka ambalo unafanya matangazo labda ya nguo, kuvaa nguo zao kwa sababu una trend sana, na nataka kujua ni kitu gani unakiangalia kabla hujaposti picha Instagram.
Haya, kitu Cha kwanza ambacho naangalia kabla sija post picha, hiyo picha itatoa povu. Maana wabongo bila kuwatoa povu na wenyewe ni wagumu. Lazima mtoe povu kwanza. Picha ambayo ilitoa povu sana watu. Kitu cha kwanza ambacho naangalia, afu iwe nzuri class. Unajua picha ndio kitu ambacho napenda kukiangalia.
Okay.
Kitu cha ambacho kuhusu hiyo nini msemo?
Picha
Kuna duka ambalo linakuvalisha labda kufanya promo ya nguo.
Kwa sasa hivi nimeanza na Yaya. Yaya Boutique pale Kinondoni.
Yeah.
Yeah, ila before nilikuwa sina, kwa sasa hivi niko na Yaya pale ya boutique. Ndio nafanya naye, ila bado hatujaanza kufanya. Tumefanya chai chache lakini bado tuna nani.
Okay.
Du, basi big up kwako.
Tukizungumzia kazi ambayo unaifanya sasa hivi, eh?
Asante.
Ni uko na experience ya muda gani mpaka sasa hivi as a video queen?
Sio muda mrefu, kama mwaka tu.
So kama mwaka mmoja.
Yeah.
Unaonaje matokeo ya matunda ya kazi yako ambayo unaifanya?
Mazuri kwa kweli.
Okay.
Yeah. Sio mabaya sana.
Kwenye swala la ulipaji, market.
Yeah, ulipaji wako mzuri pia. Unajua mtu anakulipa kutokana na yeye mwenyewe.
Okay.
Ukimletea ushikaji atakupa chochote.
Okay.
Ukienda kikazi atakupa nani yako kama unavyotakiwa. Unajua kuna mwingine anaenda lakini hataki kulipwa.
Kujuzi
Kwa hiyo kuna watu wako hivi, anaenda lakini yeye yuko kwa ajili tu aonekane. Mimi siko hivyo kwa ajili nionekane. Mimi nafanya kwa ajili, yani nafanya.
Kwa ku make money.
Yeah, sifanyi tu ili mradi.
Okay.
Mimi bila yani ni video yako nije alafu eti nitakuwa tuelewane kwanza. Mimi ni mtata kwenye hela sana.
Ha.
Na wananijua.
Sasa wewe si mtu wa Mbeya na Wachaga, mbona vitu vili tofauti? Au una chembe chembe za Kichaga?
Ndio pengine inawezekana.
sikia, wakati
Amba kitu kimoja.
Sawa.
najua kuna baadhi ya video queens ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri zamani.
Yeah.
Walikuwa wanafanya labda bure, lakini sasa hivi inaonekana kama thamani imepanda kutokana na watu labda mko serious na kazi and all that. Unafikiri kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikarekebishwa kwenye tasnia ya ama video queens ama modeling na vitu vingine kama hivyo ili kusudi muweze kufika level ambayo mnastahili kuweza kufika?
Yaani kitu cha kwanza ni kuwa serious kwa kitu ambacho unakifanya. Unajua?
Kuna mikataba waga mna sign?
Labda uwe kwenye kampuni fulani ambayo mtu akikuhitaji anakuja kuchukua kwenye kampuni hiyo.
Okay.
Lakini kusema ma video kwenye mkataba na nao wasanii hao?
Wasanii.
Hapana.
Okay.
Yaani mimi ninavyofanyaga ni kwangu mimi. Mtu unanihitaji, tunaongea, yeye mimi nahitaji kiasi fulani ukiweza, okay. Kabla sijafanya kazi unatakiwa unipe kwanza. Alafu nikishamalizia kazi zako unanimalizia langu. Kwa vile hivi unajua unaweza kufanya video na mtu kukupa hela yako akakuzungusha lakini mpaka akupe hiyo hela yako hivi. Umeshafanya kazi sana. Kwa hiyo itabidi tupeane hela kwanza.
Hapo hapo Amba kuna issue kwamba wasanii wengi wanawatongoza ma video queen ambao wanafanya nao video, na najua hicho kitu kimetosha tokea kwako. Unaweza kutajia hata msanii mmoja ama director
Mimi kwa kweli.
ama hata ulikataa au kukubali, sawa, lakini najua hicho kitu kimetokea pia.
Mimi hamna, mimi kwangu hakijawahi kutokea mtu kutongoza.
Na hujawahi kutongozwa na msanii yote baada ya video labda project ziendelee ama director?
Ni wengi sasa. Ina maana nikianza kuwataja nitataja dance, nitataja wasanii wote.
Kwa maana subiri kwanza. Kwa hiyo wote ambao unafanya nao.
Nitataja sio kwamba wote nafanya na wengine sifanyi nao. Wenyewe wanajua.
Okay.
Sasa nikianza kunitaja kuna kutajana tena na watu, lakini nitataja yani nusu labda hata wasanii yani wani wote.
Okay.
Kabla hatujaenda kwenye nitoke vipi, tuambie unapenda rangi gani?
Napenda rangi ya nini?
Mike?
Nini? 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 Maroon.
Tunarudi hapa hapa time ya nitoke vipi, tuko na Amber Lulu.
Maroon right. Dakika moja. Yep.
Yes.
Oh yeah. Shout out to Amber Lulu in the house, in the building right now. Endelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika The Base ITV. Zaidi ya viewers 111,000 na ushare kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube, I mean channel yetu on YouTube. Tafadhali endelea kusubscribe on YouTube, unaandika The Base ITV. Unakuwa ni moja kati ya wanetu wote wa dhahabu. Leo tuko na moja kati ya video queens kutoka hapa Tanzania mwenye utata wa namna yake, of course kwenye video anatoa gapovu, akitoa picha moja tu Dar es Salaam yote hoi, like hii huyu mtu anakaa yuko Bongo ama yuko Mbeya?
Noma, noma, noma.
Unajua tumezoea kina Kim Kardashians, umeelewa?
Kwa kweli.
Tumezoea kina Amber Rose
Kina Amber Rose wenyewe.
Na inasemekana kuna mtu anashindana naye.
wakitupia kwenye Instagram ni noma. Kuna mtu anashindana naye nani?
Ehe, yani katika zile picha ambazo na nini kuna mtu anacompete naye anataka kumtoa kwenye reli.
Afu
Is it? Kweli, ni kweli hapa?
Mimi sishindani na mtu yoyote.
nani sasa huyo? Lakini juzi bado ushikaji wenu si umerudi na GIGGY Money, nimeona
Yeah,
Ushikaji usharudi.
juzi.
mimi na Gigi yeye ushikaji. Kwa ni mwanangu. Mimi mpaka tunasemaga ni mwanangu.
Mpaka juzi kuna show nilisikia linafanyika mliko wote pamoja.
Bilkanes.
Bills, eh? Ilikuwa nini vile? Bata tu.
Sijui nini after party nadhani ya mwendo kasi sijui ilikuwa.
Anyway, turudi kwenye point yetu.
Ah, okay. Nice one.
Time hii nitoke vipi tunazungumzia urembo, watoto wa kiume, wa kike, wote wote tunakuwa huko. Unavaa nini, unapenda kuvaa nini?
Especially tattoo.
Kwako kabla hujaenda kwenye masuala ya tattoo, mimi nataka niambie hichi kiatu ni shilingi ngapi? Kuna sehemu nilikiona kiwa kinauzwa 350,000.
Ah?
Sijui kwako umenunua shilingi ngapi?
Mimi ni 100,000 kwa yaya pale boutique.
Okay. Kigauni hapa
Gauni pia kwa yaya.
shilingi ngapi?
Shilingi 35,000.
Piga mahesabu hapa tushapata 105,000.
Okay.
Nywele?
Nywele yangu mimi ni ile 50. Sahau ni kala tu hapo.
Kala. Hereni?
Ah, hizi reni hizi 10 tu.
Kope?
Kope hizi 15,000.
Tips?
Tips hizi 35,000. Yeah.
Lipstick?
Tips ndo nini zinaitwa hizo?
No, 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 no.
Tips sijui.
Tips, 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 tips.
Jamani, hebu naomba tuzoom kidogo.
Ah. Ah. Mimi unajua mkiniambia mambo ya tips na kwa sielewi.
Tips.
Umeona?
Okay, yes. Na nimeona una lipstick amazing.
Kwa kweli.
It's how much?
Kuna ya 20,000 na 5,000.
Okay.
Kuna nude color na hii nyingine ni kama inaenda kwenye upapo papo. Hii ni curve na hii ni nani ya mark.
Hatari sana.
Yeah.
Mtoto hatari huyu.
Hapo sasa bado hatujarudi, bado hajamaliza. Hapa kuna makeup na wanja.
Yeah.
Shilingi ngapi pia hapo kwenye makeup?
Hapa makeup nafanyaga mwenyewe kila siku, sijaifanywaga. Kwa najifanyia mwenyewe. Kwani nikwambia makeup na maana kutajia vitu vyangu vyote ni bei sana.
Ah, hapana, no. Yaani ungenisaidia kwa sababu viko vingi. Ungekuwa kimoja ningekwambia nitajie hicho kimoja.
Sasa nikutajie uwanja. Ni shilingi ngapi yani? Nimepaka mwenyewe. Kwani
Kuna kitu gani ambacho unazingatia kabla hujatoka? Labda you are going out.
kabla sijatoka ni kitu cha kwanza kabisa. Huwa ni uwanja wangu, sipendi kabisa kuumisi. Hata dakika moja jamani.
Ndio maana nikakuuliza uwanja shilingi ngapi?
Uwanja ni uwanja wa kawaida tu. Ule wa shilingi ngapi? Sio 1000, sio 500, wa kawaida sana.
Wabuku. Eh, fanya buku tu.
Ile upakaji ndo tofauti. Yeah.
Ah, sasa hilo ndio lilikuwa jibu la kunipa.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza unachoangalia ni nini?
I don't know.
Uwanja wangu kitu cha kwanza kabisa. Yaani nikose vyote, uwanja nisiukose.
Kwa nini sasa wanja?
Napenda yani. Ni kitu ambacho napenda. Sijui kwa nini napenda uwanja, lakini napenda.
Sema
Ukipata mwanamke kama huyu inabidi umnunulie boksi la wanja.
I say ndio maana nasema samani wanasemaga eti wanasema da wanawake mna gharama kubwa sana.
Kwa kweli buku buku sio gharama.
Sasa wanja buku gharama iko wapi hapo?
Kiukweli kabisa. Ah no, sasa nikiangalia hapa 100,000, hapa sijui 130,000, sijui anyways, tuachane na hiyo kitu. Nataka tuzungumzie kuhusiana na tattoo. Mwanzoni tulikuwa tunapiga story tujue wewe unaelewa nini kuhusiana na tattoo.
Mi tattoo nadhani ni kumbukumbu.
Okay.
Kitu ambacho najua mimi tattoo ni kumbukumbu ambayo ya hivyo.
Ni kumbukumbu.
Yeah.
Na wewe una tattoo ngapi mpaka sasa hivi?
Tattoo 6.
6. Zingine hazionekani lakini kuna zingine ambazo tunaziona.
Tunaona yeah.
Yeah.
Tushai kuzungumza kuhusiana na hii ukatuambia ni nini, urembo eh?
Hii hapa ni kwa kweli nilikuwa namkubali kabla ya Amber Rose, nilikuwa namkubali sana Rihanna. Kitu cha kwanza.
Ah, okay.
Sijui ni ujinga wangu ni nini. Kwa hii tattoo nilipenda tu mwenyewe, yani kama urembo hii nikaiweka tu yeah.
Microphone. Hiyo, okay. Okay, nice one. Na hii ambayo umefunika na hii ni nini? Bangili ama ni kitu gani hiki?
Hii ni bangili.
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 Yeah.
Okay, katikati kuna tattoo, right?
Yeah.
Iliandikwaje, imeandikwaje hiyo tattoo?
Hii forever in my heart. Rest in peace mom. Yeah.
Okay.
Ah, hii ni kumbukumbu kwa ajili ya marehemu mamako.
Mama, yeah, mamangu. Yeah.
Rest in peace. And Amy naye pia nayo kwake hapo, I love you mom. Nice one. Sisi mi sina tattoo.
Kwa kweli jamani.
Nataka tugusie, kuna baadhi ya watu maarufu duniani ambao
Ulicho lako.
Nitakwambia.
wamechora tattoo. Mtu kama Rihanna ambaye amemzungumza humo ndani, kuna kina Chris Brown, Jay-Z, kuna King Lil Wayne of course amezijaza mwili mzima na wasanii wengine wakubwa hapa duniani.
Lil Wayne.
Nataka tujue vitu kadhaa, vitu kama vinne hivi ama vitano, ladies and gentlemen, nimevinota hapa. Kwanza wanasema tattoo ni urembo kwa imani za watu wengine. Kuna vitu vingine wanasema ni maumivu. Kwa nini nimemuuliza huyu? Amesema amemchora marehemu mama yake hapa Amber Lulu, na ni kweli wanasema kwamba ni maumivu, kwamba kuna kitu ambacho kimekuumiza kwenye moyo na umeamua kukichora kama kumbukumbu kwenye mwili wako. Sawa, which is true katika vitu vyote viwili hivyo.
Yeah. Kwangu mimi it's no, a big no.
Okay, sio maumivu ya kwako, wewe ni furaha.
Sio maumivu. Yes, kwangu mimi sio maumivu.
Ndo naelekea sasa huko kwenye hivyo vitu.
Yes. Ah, okay.
Alafu kitu kingine ni nyadhira.
Alafu kitu kingine ni kuiga mtu, labda amemwona mtu maarufu kapendeza, kwa sababu kuna vitu vyote vitatu ambavyo vimeonekana kwamba Lulu huyu ameiga kwa sababu
Kwa hii hapa ya Rihanna,
Hii hapa ndo nimeiga.
alimpenda Rihanna ndo
ni Rihanna ndo akaiga sasa.
Nimeiga.
akaiga sasa.
Akaiga.
Umenyelewa?
Ila hata sijui maana yake, niliiga.
Hujui maana ameiga.
Yeah.
Alright, alafu kitu kingine ni utambulisho. Sawa. Utambulisho kwa maana ya kwamba fulani na fulani labda tumechora tattoo fulani, kwamba nikimwona fulani nitaweza kufanya. Sasa hiyo inakwenda kwenye vitu ambavyo viko siri, ni siri za mtu.
Yeah.
Umenyelewa? Labda mimi niko Africa, I mean, nikienda Marekani labda nataka utambulisho wa mtu fulani, nakutana na kitu changu ama familia yangu, najua kabisa huyu ni mwanachama wa kitu fulani, na sitaki kuingia in deep sana, right? Alafu kitu kingine ni upendo na pia ni sanaa. Upendo, love, true love, relationship ambao uko labda na mpenzi wako ukaamua mka ex, labda ex girlfriend wako ama boyfriend wako wherever, ukaamua kuchora kama kitu upendo, labda
Yaani mfano labda Amber Lulu anichore
Kumbukumbu nayo kumbukumbu.
kumbukumbu labda.
mimi labda
Na mimi naenda kumchora mimi ex wangu kumbukumbu, mtamuona sana. Mbaya. Sababu nilimkubali.
Yes.
Alafu akakutenda.
Hapa kanizingua. Kwa hiyo tunachofanya tuna kumbukumbu.
Atakuja kutuambia alichomtenda.
Kumbukumbu.
Kwa hamna.
Lakini pia kuna watu wengine wanasema ni kama vitu ambavyo tunavikubali kwenye maisha yetu. Mwingine anaweza akachora gari, mwingine anaweza akachora nyoka, mwingine anaweza akachora nini inaitwa, yes, picha ya mtu,
pesa, hela hii alama
Wengine picha za
umenielewa,
ya dola ile.
Yesu, msalaba, yes.
pesa, umenielewa vizuri. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni spirit, ni kama roho ama imani ya kitu fulani.
Okay.
Wengi hatufahamu, lakini sasa kwenye imani nikutolee mfano mzuri. Kuna mtu alichora tattoo ya kopa ambayo ina mshale katikati, ya kila akipata mwanaume anamkimbia, yani kama maumivu. Wewe unaelewa nini kuhusiana na tattoo? Share na sisi on Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kuna vitu ulikuwa unajezia?
Amber Lulu alikuwa anataka yeye ndo anatakiwa atuambie yeye wakati anachora za kwake alikuwa anawaza nini? Yaani like hii tushajua ni ameiga, hii ni mapenzi ya mama yake.
Ameiga.
Hii pia umeiga. Uongo kweli?
Kweli.
Hii umemwiga nani mama?
Hii sijamwiga mtu yote, nimeipenda tu mwenyewe hivyo katika pita pita zangu. Labda atokee mtu aniige sasa.
Na ichukue ya kwako.
Chukua ya kwangu kwa kweli.
Alafu na
Ila tattoo.
Lakini wanasema
nyingine iko huku. Kuna nyingine iko huku.
Hii hapa nimeandika tu Lulu jina langu.
Lulu jina lake ambayo ina nyota. Hizo
Nyingine iko hapa nimeandika Beatrice ambaye ni marehemu mamangu.
Okay.
hii ya Lulu umeamua kujisikia kujiandika jina lako.
Ni la kwangu jina langu. Kwa hiyo nalipenda jina langu, nalipenda sana.
Unalipenda jina lako.
Siku moja nishamuuliza mamangu before kwa nini uniita Lulu. Sababu nilikuwa napenda sana jina langu nalipenda, yani napenda tu kila saa mtu niite yani before.
Akakwambia nini?
Lulu, kitu
Lakini Lulu ni kitu kizuri ujue.
Sana.
kimoja, ushawahi kupigana club?
Sijawahi kupigana klabu, ila nishawahi kupigana na mtu kwa ajili ya bwana wangu.
Lakini sio club daddy.
Sio klabu ndani, nyumbani kwa bwanangu ndio.
Alikufanyaje? Alikuchukulia bwana?
Nyumbani. Ushaambiwa nyumbani. Hivi Lulu, ukiwa umekasirika unafanyaga kitu gani ili uondoe hasira zako? Yaani mtu akikuboa.
Huwa nalia. Yaani nikilia tu basi hasira zangu zimepungua.
Aunywi pombe?
Nakunywa.
Kwa hiyo sasa hapo vitu
Yaani bado isivuti, niache.
Unavuta bangi? Uliache.
ameacha.
Okay.
Good thing ni kwamba ameshakubali ameacha. Hapo kuna vitu viwili, kulia na kunywa pombe.
Yaani kitu kikubwa kwanza nalia, nikinywa pombe mimi ndo hasira zinazidi. Yaani bora nilie, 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 hasira yangu ipungue, nifanye vitu vingine.
Sikia, kuna mtu anasemaga, kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, yani yeye akinywa pombe tu anaanza kulia. Sasa naambia wewe kama unakunywa pombe unaanza kulia, ndio maana yake nini sasa?
Maana nikinywa pombe wakati na hasira, mwisho wa siku tangu tena yani itakuwa kilio sasa tena kile cha kawaida itakuwa ni balaa.
Sasa subiri, turudi kwenye swala la tatu. Haya yote.
Sema bwana mimi sitaki bwana.
Tulia, relax. Tuko na Amber, wewe relax. So, maswala yote ambayo Aloy kazungumza, na hisi umeyasikia, sijui upendo, kufanyaje fanyeje.
Yeah.
Wewe za kwako nahisi zina relate kwa namna moja au nyingine kwenye vitu, yani ni fact ambayo hayo alikuwa anasema Aloy ni kabisa it's true.
Yeah. Kabisa yani.
Yalikugusa.
Yeah, amenigusa kama hapo kuna upendo. Yaani nitamani
Mike. Aha.
mwili mzima nimchore mamangu mpaka kote, lakini siwezi. Nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo itabidi tunaona yani ni upendo yani.
Ulikuwa na miss nini mbali na like vitu vitatu tu
Vitu vingi kutoka
kwa mama?
Kwa mama.
upendo kwanza, upendo wa mamangu ndio ambao kitu ambacho nilikuwa nakikumbuka. Sasa yani vitu vyote alikuwa ananipenda yani mpaka yani Okay.
Uweze hata kuelezea.
Yani siwezi.
Amber Lulu.
Kuna watu ambao wanajua, ambao tuko nao sehemu moja wanajua.
Eti Amber.
Mimi narudi kwenye mahusiano yako. Mara ya mwisho kumnunulia zawadi boyfriend wako ulimnunulia kitu gani?
Haya.
Nilimnunulia raba.
Raba.
Wow.
Yeah.
Hey.
Unapenda raba, right?
Yeah. Nilimnunulia raba.
Kitu kingine labda chachando za kimapenzi.
Boxer. Kweli mimi nikwambie
Amba umetisha.
Ngapi?
kitu
Umetisha kinoma noma.
Ulimnunulia ngapi?
ambacho napenda kwanza bwanangu awe. Kwanza lazima nikishe boxer ana perfume.
Okay.
Kitu kwanza ni boxer, perfume.
Mimi mwenyewe nanukia. Mimi napenda kunukia.
Yaani hicho ambacho hata yeye asikumbuke, mimi lazima nitakumbuka kwamba hichi naenda kununulia tena nini. Mimi najua some pet pet.
Tarehe ya ex wa boyfriend wako ni lini? Yule uliachana naye.
23.
23. Mwezi wa ngapi?
Basi unampenda sana mpaka tarehe.
Mwezi wa ngapi?
Kama miezi miwili.
Anaitwa nani huyo?
Mwezi miwili au mmoja hivi.
Sasa akisema mwezi hapo tarehe 23, mwezi ndo hatujui. Anyway, ila kwa sababu anampenda atakuwa anakumbuka sana.
Utakumbuka? Ni yule wa moyoni jamani.
Ha?
Na mkimjua mtakufa jamani.
Sikuta ni yule aliyekuwa anamgombania na Gigi.
Na itakuwa surprise, eh?
Yule mdogo amemgombania na Gigi.
Hawezi kuwa Kiba. Mimi Kiba ni mimi simkubali.
Ah, sio type yako.
Pia anaweza kuwa pia. Kwani hawezi kuwa? Anaweza kuwa pia. Kwani kiwa Kiba ni vibaya au Jokate atamwai?
Unapenda boyfriend wako awe mtu maarufu?
Sipendi. Ila mara nyingi huwa nakutana na watu wa hivyo.
Maarufu. Labda kwa sababu wewe ni Lulu, alafu na star kwa star mnaendana and all that.
Mimi napenda tu mtu wa kawaida tu ambaye ana mapenzi tu kawaida nini nini.
Au ina pesa nyingi labda.
Kwa hiyo ex alikuwa ni superstar, sio superstar?
Alikuwa yeye hivyo.
Superstar.
Yeah.
Unapenda hela? Unapenda hela? Unapenda mwanaume mwenye pesa?
Pesa napenda, lakini sipendi mwanaume mwenye pesa ambaye ana mapenzi.
Time ya DJ7 kwenye 1 and 2.
Haina noma. Shout out to you. Humble Rose. When I say Rose, you say yeah. Rose.
Yeah.
Yeah. And when I say Amber, you say Lulu. Amber.
Lulu.
Lulu.
Amber.
Lulu.
Lulu.
When I say Emmy, you say Licious. Emmy.
Licious.
Licious.
Emmy. When
Licious.
Licious.
I say DVJ7, when I say 7, you say DJ.
DVJ, DVJ.
DJ.
7.
DJ.
7.
I see you guys.
Meek Millie.
Internationally.
Yes.
Yeah.
Umo ndani kuna Meek Millie, Ricky Rose. I'm a
Mimi natamani nikae
I'm a
boss.
hapa katikati hivi nini.
boss.
Hey, haya njoo to exchange of goods.
Weka tu hapo.
Hey.
Maybach Music.
Sasa niko na watu wazuri leo najiachia nini baby.
DVJ7 unasema?
Maybach Music ni kwenye ubora wako kipindi hicho unajua.
Hatari sana.
Yeah.
Yeah, Maybach Music. Rose. Huh? Hivi unajua Rose, hivi Rose alishakuja Bongo eh?
Hivi. Yes.
Bro, yeah, na, wakati nasema when I say Ricky you say Rose, nakumbuka DJ wake alivyokuja, yani kwa sababu ndiye alipanda akasema can I get a Rose?
Yeah.
What?
But oh yeah, Maybach Music.
Yeah. Ah.
Anyway, la msingi ni moja tu, tunajua mmeenjoy show. Tulikuwa leo na Amber Lulu.
Yeah, for real.
Kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako, fans wako Amber?
Nawapenda sana jamani.
Aha.
Toka hapo hapo sasa.
Eti, mbona utukaribishi kwako?
Wapi? Kwangu.
Batani tu club nini.
Batani nini?
Sasa nyumbani jamani, sikuwa point, mtapona ghafla hivi.
Jamani, kwani unatufukuza?
Kwanza kuja getini huwezi kuingia, lazima upige simu au mlinzi nimruhusu kuruhusu.
Hivi Amber unatumia gari gani saa hii?
Vix.
Okay. Asante kwa ushirikiano wako.
Nashukuru.
Thanks Amber, thanks for your time and hopefully next time pia utakuwepo hapa, right?
Kwa kweli nitakuwa
Kwa hiyo after lini, hebu tuahidi kwanza lini?
siku yote tukijaliwa.
Tukupe siku yote tukijaliwa, eh?
Inshallah uzima.
Yeah.
Naomba tukupe labda mwezi mmoja au tukupe wiki tatu, right?
Sio mbaya.
Uje umeficha vitu vyako vile vya hatari, yani watu wakiona ndani oi. Povu hilo vipi? I know. My fake in the building, in the house, and shout out to mwanetu Dhahabu Amber Lulu tuko naye ndani. Shout out to mwanangu anaitwa Chidi Mapenzi, Mapenzi Classic ambao amening'arisha leo on white. T-shirt zote kali, jeans zote kali na kila kitu ambacho kinatakiwa kwa ajili ya kijana wake leo on swag. Dondoka pale kwa mwanangu wa dhahabu, inakuwa basi mororo. Duka liko maeneo gani unajua? Kinondoni pale, ukiulizia kwa Chidi Mapenzi inakuwa mpango to boy, inaitwa Alois Zia aka Mapembe Baby My Homes.
Au Chidi shemeji.
Sehemu ni moja tu ambayo aha.
Kwa nani anaitwa Shemsa.
Shamsafodi.
Okay.
Nimemwona hivi juzi kwa birthday yake unajua. Sema mwanangu Chidi naye ana aibu sana.
Bikali. Kwa kweli.
Alishoka hadi huyo.
Mambo gani hayo Chidi?
Simuelewi.
Naomba niseme asante sana kwa Kim Classic kwa kunivalisha kwa t-shirt, cap kama hizi zote ni OG na zinapatikana sehemu moja tu mjini. Kim Classic Kinondoni Studio, kona kuelekea Mwananyamala kwa Sinza.
Duka liko Sinza madukani. La msingi pendeza na Kim Classic. You know, slogan yetu ni moja tu. Habari ya mjini ni Kim Classic only. Wengine wote wanasanda. Kama vipi tumekaa.
Kwa kweli.
Pamba OG. Kim OG. Thank you so much.
See you.
Ha, Jumatatu. Bye bye.
Si kwa mdondoko huu.
Bye.
Bye bye people.